Jiji la Marekani ni moja ya majiji maarufu duniani, majiji yenye nguvu, majiji ambayo hakika ukizungumza kote duniani kila mmoja anatamani afike. Lakini mwaka 2025 umekuwa mwaka wa majonzi na vilio katika jiji hilo, ambapo tumeshuhudia katika jiji la Los Angeles, Marekani kuweza kuibuka moto mkali na kuweza kuunguza vitu kadha wa kadha ikiwemo manyumba ya kifahari, ambapo kama tunavyojua katika jiji hilo watu wengi mashuhuri, mastaa wapo katika jiji hilo. Lakini mara baada ya siku kadhaa moto huo kuweza kupita na kuweza kuacha makanisa, kuweza kuacha na baadhi ya nyumba zikiwa salama, lakini tunaarifiwa leo moto huo umeweza tena kuibuka katika kaunti ya Los Angeles, ambapo majarida mbalimbali ya taifa hilo la Marekani yameandika moto mpya wa nyika umeibuka katika kaunti ya Los Angeles ukilazimisha maelfu ya watu kuhama maeneo salama. Moto Hughes ulianza karibu na ziwa Castaic kaskazini magharibi mwa Los Angeles na ulienea haraka ukifikia ekari 9,200 ndani ya saa chache. Upepo na majani makavu ulichochea moto, lakini hakuna nyumba wala biashara zilizoharibiwa, na maafisa wa moto walionyesha matumaini kwamba wataudhibiti. Takribani watu 31,000 wapo chini ya amri ya kulazimika kuhamia maeneo salama, na wengine 23,000 wameonya kuwa huenda wakahitaji kuhamia maeneo salama. Gereza moja ambalo liko karibu na mkasa wa moto uliotokea limehamishwa takribani wafungwa 500. Hata hivyo, Eddie Fletcher kutoka Cal Fire alisema kuwa moto huu bado ni changamoto kubwa, ingawa upepo haujakuwa mkali kama ule wa awali. Marekani, taifa kubwa, taifa lenye nguvu duniani na ulimwenguni kote, taifa ambalo ukisema ndio inakuwa ndio, lakini mwaka 2025 imeweza kukumbwa na majanga makubwa na kuweza kuacha vilio katika watu mbalimbali. Mimi ni Azonto na hii ni Odessa Sport TV.